Ebana, karibu tena United Insiders. Bonyeza like, subscribe ni jambo la muhimu ili kuikuza jamii kubwa, lakini pia chini hapo nimekuwekea linki ya Loko Kontent kama backup channel ya hii United Insider, kwa sababu wauni wamekuwa wakicheza nayo hivi na bado haijatulia. Kwa hiyo subscribe United Insider, lakini pia subscribe Loko Kontent kwenye linki ambayo nimekuwekea hapo chini. Tuangazie taarifa muhimu za siku ya leo, usajili wa Harry Kane na majina ambayo yanatajwa kwenye sehemu ya kiungo matatu: Adam Wharton, yuko Carlos Baleba pamoja na Anderson. Yote hayo tutayazungumza hapa hapa. Kwa mujibu wa taarifa za mwandishi wa michezo Scott Trotted pamoja na Shay Ireland wa Daily Star na pia BBC Sports wakiripoti taarifa hii, inaeleza kwamba Harry Kane anatarajiwa kurejea nchini England na anataka kuondoka Bayern Munich katika majira yajayo ya kiangazi. Nahodha huyo wa England anaweza kupatikana kwa dau dogo, huku Manchester ikiwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo vinahusishwa na vinavutiwa na nyota huyu kuja kuitumikia. Harry mwenye miaka 32 anaripotiwa kutamani kurejea England baada ya kumalizika kwa michuano ya kombe la dunia la mwaka 2026. Sasa kwa mujibu wa Scott anatuambia kwamba Manchester wanatazamiwa kumnunua mchezaji huyu, na Scott anasema kwamba Harry anataka kumaliza soka lake ndani ya England, hivyo atatamani kurejea England kabla ya kumaliza soka lake, na tunakumbuka mkataba wake unaenda mpaka 2027, lakini anataka kuondoka Munich kabla ya hiyo 2027 ili aweze kuja kumaliza soka lake pale nchini England. Na kwa mujibu wa Scott anasema thamani ya mchezaji huyu itakuwa ni paundi milioni 56.8, na hii itapelekea Manchester kuweza kumnunua licha ya kwamba Ruben Amorim alikwisha fanya sajili kubwa kama za kina Benjamin Sesko, Bryan Mbeumo, Matheus Cunha pamoja na nyota wengine kama kina Diego Leon. Kwa ada hii ya Harry Kane ya milioni 56 pauni inawezekana kabisa. Lakini kwa mujibu wa Fabrizio Romano anatuambia licha ya hizi links ambazo zimeanza kuzungumzwa za Harry Kane kurejea England, Spurs watakuwa wanapewa kipaumbele cha kwanza kuweza kumsajili Harry Kane kama atakuwa anarejea pale England.
That Tottenham have a priority option in case Kane decides to leave Bayern in
Lakini tukiachana na la Harry Kane, mpango wa usajili wa viungo ni taarifa nyingine ambayo imepewa nafasi kubwa. Kwa mujibu wa Lewis Oldham kutoka Football 365, anaripoti kwamba Manchester inaonyesha kuwa wako tayari kufanya mpango mkubwa kuleta viungo wawili wapya ili kuimarisha sehemu ya kiungo, na ripoti zikieleza kwamba usajili huu utafanyika mwezi Januari na mwingine ukifanyika majira ya joto 2026. Elliot Anderson, nyota kutoka Nottingham Forest, ndiye mtu wa hivi karibuni zaidi anayezungumzwa kwamba atasajiliwa Januari ili kuja kutwisti sehemu ya kiungo, huku Baleba ikibaki kama usajili wa ndoto kuelekea majira ya joto. Lakini hapo hapo Adam Wharton atabakia kuwa ni kiungo mwingine ambaye Manchester itakuwa inamwangazia. Kwa hiyo kati ya hawa majina matatu, watu wawili watasajiliwa, mmoja Januari, mwingine katika dirisha la mwezi Juni, kwa maana wakati huo Adam Wharton, Baleba na Elliot Anderson, hawa ndio watu watatu ambao wanatajwa watakuja kuchukua nafasi ndani ya Manchester. Taarifa nyingine ni kwamba kocha wa Frankfurt ya kule nchini Ujerumani, Dino Toppmöller ameonyesha shauku yake ya kutaka kujiunga na Manchester kwa siku za usoni. Dino ambaye alikuwa msaidizi kwenye vilabu vya RB Leipzig na Bayern Munich amesema Manchester ni klabu yake ya ndoto ya kipekee ambayo anatamani siku moja kuwa mkufunzi, na kama ataondoka Ruben Amorim ana wish kupata hiyo nafasi ya kuifundisha Manchester United. Lakini Manchester imeendelea kufanya usajili wa vijana ili kujiboresha. Manchester wamefikia makubaliano ya kumsajili Christian Orozco kutoka klabu ya Fortaleza ya Colombia. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 17, ni kiungo wa kati, kiungo wa kujilinda, yani kwa maana ya kiungo mkabaji, na anatumia miguu yote miwili, na tayari wamekwisha kufikia mwafaka kuweza kumsajili, lakini atasalia kwenye klabu yake na atajiunga na Manchester mwakani mwezi Julai, kwa maana 2026, kama ilivyokuwa kwa Diego Leon ambapo atakuwa amefikisha sasa miaka 18 bwana mdogo huyu. Na hii ni katika kuendeleza mkakati wa kutafuta vipaji mbalimbali barani Ulaya na Amerika ya Kusini na Afrika, na safari wameenda Amerika Kusini kupata kipaji kingine, na hii ni katika ule mwendelezo wa uwekezaji wa Sir Jim Ratcliffe na Christopher Vivell akifanya kazi na mascout kuweza kutafuta talenti mbalimbali duniani kote. Taarifa nyingine ni kwamba kiungo wa England Kobbie Mainoo mwenye miaka 20 yuko tayari kuondoka Manchester mwezi Januari kwenda kutafuta nafasi ya kucheza mara kwa mara. Ombi lake lilikataliwa katika dirisha kubwa, lakini wanatarajia kurudi tena kuiomba Manchester kumruhusu kuweza kuondoka katika majira yajayo ya mwezi Januari ama kiangazi. Na hii inaelezwa ni kwamba ni kwa mujibu wa taarifa kutoka The Mirror. Lakini taarifa nyingine ni kwamba Aston Villa wanavutiwa na mpango wa kumsajili Jadon Sancho moja kwa moja. Mshambuliaji huyu wa England kwa sasa yuko Villa kwa mkopo, lakini Villa inaangalia namna ya kuweza kumsajili Sancho moja kwa moja. Hii ni taarifa kutoka National World wakituambia taarifa hii. Na hizo ndizo update za wakati huu kuwahusu Red Devils Manchester United. Subscribe, like, share na comment, na usiache kusahau hapo chini kuna linki ya backup akaunti ya Loko Kontent, ka subscribe ili tuweze kuenda pamoja, kwa sababu hii ikidondoka tuna backup ya kuendelea na channel nyingine. Mimi naitwa Loko, lakini hii ni United Insider.